Kwa leo nawakaribisha tena, tuendelee kuwa pamoja. Kama kawaida, tunapeana elimu, mafundisho, masomo, mafunuo mbalimbali kutoka kwa Mungu. Jinsi kwa namna ambavyo ninatoa haya ni masomo na mafundisho, ambapo nikisema nitoe kama neno sawa juu yako, na yenyewe inawezekana. Nikisema nitoe kama neno, lakini ninatoa kama somo au kama mafundisho. Amina. Mahubiri. Amina. Sina mambo mengi sana. Leo sasa hivi hapa nataka nikueleze kitu kimoja tu juu ya mambo ambayo yanatokea kwenye manyumba ya watu, barabarani na kadhalika. Nataka nizungumzie ajali. Sawa? Ajali gani nataka kuzungumzia leo? Leo nataka kuzungumzia ajali za moto. Gari kuwaka moto, nyumba kuwaka moto, ndio nataka nizungumzie hapa leo. Ni mimi binafsi, sawa, shetani amepambana na akanitengenezea ajali 14. Yaani katika hizi ajali 14 nimekuja kuziona kwa sababu nilikuwa sio naona, yaani Mungu anaonyesha tu kuna ajali, kuna ajali, kuna ajali. Mzee nimesahau. Kwa kuna ajali ya basi Kahama, Mungu alinionyesha nikaiombea. Kuna ajali ya basi tena nyingine tokea Dumila kule Morogoro, Mungu alinionyesha nikaiombea. Kuna ajali nyingine tokea Dar es Salaam, Mungu alinionyesha nikaombea, na matokeo itaka tukutane uso kwa uso, bodaboda pamoja na lile lori linalobeba maji taka. Sasa ziko nyingi, sawa. Nikianza kuzirudisha nyuma kuangalia ni zipi na zipi, ni nyingi. Sawa, kuna ajali nyingine tutaka tuko na bodaboda, pikipiki, tutaka kuingia kwenye lori, umeona? Yaani kwamba lori inatembea, sehemu inatembea, alafu mbele yetu kuna bodaboda yuko pembeni. Kama yule bodaboda alivyoona kwamba Yesu anatembea, sasa sijui alikuwa ni spidi anatembea, lakini spidi ilikuwa ni ndogo, sio kubwa sana. Lori linapita mbele yake, linapita pembeni yake. Alichokifanya bodaboda akapunguza mwendo, na sisi tunatoka nyuma spidi. Unajua kilichotokea nini? Yaani tungempiga yule bodaboda akatumbukia kwenye mtaro, tukatumbukia kwenye mitaro wote. Lakini dereva wa pikipiki akaamua kuingia katikati. Yaani yule kapunguza mwendo wa pikipiki, na huku pembeni kuna lori. Wewe piga hesabu tu, lori, dereva wa lori yuko site yake, kale kababa watu wanatembea kwa miguu, sasa jamaa ndo amekaa katikati sasa pale akapunguza kamwendo. Kwa hiyo dereva akaamua kuingia katikati, pikipiki, lori katikati hapa. Yaani pale tulikuwa tukiumba tu kidogo tumeingia kwenye tairi. Mimi nilivyoona vile nikajua tu dawa yake ni, nikapiga maombi pale ndani kwa ndani, rohoni, tukatoka salama. Tukafika mbele tukamsubiri yule bwana. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, kuna vitu ambavyo vipo vinatengeneza hizo ajali. Hata hiyo ya kukutana uso kwa uso na lori ya maji taka pale Keko, pale Dar es Salaam Keko, ukishatoka Keko ukija kwa mbele hapa, ukitoka Mantraka hapa katikati hapa kwenye kiwanda cha Bakhresa hiki kipya, hiki nasema kipya kwa sababu kimetoka cha juzi juzi tu hapa katikati hapa. Uso kwa uso. Na mimi nilikuwa sijui nilikuwa nafanya nini, nilikuwa siangalii mbele kwenye bodaboda. Nikasikia tu bodaboda anasema Mungu wangu, kuangalia hivi hivi, pale pale nikakemea. Yaani kitendo cha sekunde. Yule dereva wa lori alikuwa anatufuata, nilivyoangalia hivi nikaanza kukemea, akarudi kutukwepa. Na sisi tukaenda kwenye parking za magari huko. Kwa hiyo unaona yani ziko nyingi sasa.
Juzi kati hapa Mungu akanifunulia kumbe ziko 14, sawa? Yaani kwamba zimebaki karibu ajali 8 ndio zilikuwa zimebaki, sawa? Umeona? 4 zimeshafanywa lakini bado 8. Kaanza kuomba, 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 kuomba kuziteketeza zote. Na Mungu alinionyesha hizi kukuta kwamba jumla ya zote na zilizobaki, kwa sababu kuna tukio lilitokea la moto ambapo ninataka niwaeleze ambao unanisikiliza kwa habari ya nyumba inaungua moto, gari inaungua moto, lori la mafuta linalipuka moto, watu wanakufa, watu wanaungua, maduka yanaungua. Nataka nikupe siri, kilichopo hapa ndicho kilichoko huko. Amina. Au ulishawahi kusikia basi likipata ajali, yaani mmiliki wa basi anatoa watu kafara kwa ajali, yani basi likipata ajali watu wanakufa ni kafara, si ndio? Huyo unajua ushaisikia. Lakini wengi wengi hamjawahi kusikia kwa habari ya moto, si ndio? Kwenye moto tu umesikia tu kwamba kuna mtu duka likiungua, alikuwa na duka moja likimeungua, mara kaja na maduka, kawa na maduka mawili, kawa na maroli, masoko yanaungua, hiyo namna hiyo, si ndio? Sasa hapa nataka nikufunulie siri hapa ilipo. Amina. Juzi kuna moto uliungua, kuna nyumba ziliungua moto. Kuna nyumba ziliungua moto. Amina. Sasa basi, kabla ya hapo Mungu alinionyesha ule moto umetoka kuzimu. Sawa? Na lengo la ule moto ni kuwaingiza watu kwenye mtego ili watu wafe. Sawa? Ili watu wafe. Kitu kilichotokea na kuzimu imetoa moto. Wewe ambao unanifahamu, mahali unakaa, mahali tunakaa, si ndio? Kuna moto ulitokea juzi, si ndio? Sasa huu maana yake nakupa sasa uelewe moto unaotokea, na hatuna hata mwezi, miezi miwili, kuna nyumba nyingine iliungua, si ndio? Sasa nataka nikueleze sasa uelewe. Kuna kapepo ambako kapo ndio kwa kanafanya hizo kazi. Lakini sasa ule moto ulikuwa umetoka kuzimu yenyewe, na kale kapepo kama kawakilishi ka eneo la tukio kalikuwepo. Sawa. Kwa nini wanafanya hivi? Wanatoa kafara, kafara ya mali. Sawa. Nyumba inapoungua maana yake mayali ni maisha yako. Sawa. Unaunguza vitu vyako ambavyo ulihangaikia miaka yote, ukatoa jasho lako, ukaweka roho yako, ukaweka hazina yako. Kwa vinapoungua vile vitu maana yake umeharibikiwa maisha. Amina. Sasa kilichopo ndio rohoni, maana yake ni kwamba katika nyumba ya watu watano au katika watu ambao wameunguliwa watu watano, kuna watu wawili watakuwa na wenyewe wameshachukuliwa msukule bila kujua. Sawa. Yaani kwamba unapoona nyumba imeungua, si nyumba tu imeungua, hata wewe mwenyewe unajiona uko mzima, lakini ulishaungua, ulishakufa. Yaani kiroho haupo, yani ushachukuliwa sadaka ya mali, na wewe mwenyewe umeshafanyaje? Umeshabebwa. Ndio utakuja kusema kwamba shida yangu mimi imeanzia pale nyumba ilipoungua, toka siku hiyo sijawahi kufanikiwa, toka siku hiyo sijawahi kupata, toka siku hiyo matatizo yameniandama. Maana yake ulishakufa. Suluhisho lako wewe ni kubatizwa na uokoke. Kama hujaokoka, kama hujabatizwa, ubatizwe na uokoke. Amina. Tuendelee. Sasa basi, kile Mungu alinionyesha, sawa, moto umetoka kuzimu na yule pepo kama mwakilishi wa eneo lile akawepo. Lengo lilikuwa kuwakamata watu pale na watu wafe. Lakini ule moto wakati umetoka kuzimu, moto unatoka kuzimu, sawa, kuunguza hizo nyumba. Wewe unaona gari inaungua, nyumba inaungua, unafikiri ni shoti ya umeme, sijui nini nini, soko limeungua, eh? Ni vitu vinaendelea rohoni kila siku nawaambia. Yaani ulikuwa umetoka kuzimu.
Na Mungu akatuma malaika hao watatu. Malaika wale watatu walikuja ili kulinda watu wasisogee lile eneo la moto, watu wasije wakapata madhara kwenye eneo la moto, watu wasije wakafa. Kwa sababu hiyo ilikutakiwa watu wengi wauawe, watu wengi wafe. Utaona moto unaungua, watu mnakimbilia kwenda kushangaa moto, vitu vinalipuka, kama ni gesi, kama inalipuka na basti, watu wanakufa. Hivyo mwenyewe mnaita explosion, sio hivyo, mlipuko unakuwa mkubwa, watu wanakufa. Sawa. Mungu akashusha malaika wake watatu kudhibiti watu eneo lile wasisogee, ule moto usiwazuru. Hapo ndipo nikagundua yote, na hapo ndipo nikaona na zile ajali zangu ambazo zilikuwa zimeandaliwa ambazo ni 8 zimebaki. Nikaendelea kuomba, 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 kuomba. Amina. Unapoona ajali, lori la mafuta limepata ajali, wananchi wanakimbilia kwenye mafuta kwenda kusomba mafuta, au lori la mizigo limedondoka, wananchi wanakimbilia kwenda kubeba vitu, halafu ghafla lori linalipuka, watu wanakufa. Lori ya mafuta inalipuka, watu wanaungua kama kuni. Ni mapepo wanafanya kazi, ni kuzimu inafanya kazi. Amina. Tambua hivyo. Yaani wamesababisha ajali ili watu wasogee, halafu wanafanya mlipuko. Ni vitu ambavyo viko sirini vya rohoni. Sasa kama ajali imetokea na moto ukalipuka, watu wajafa, manake Mungu ameshusha malaika mahali hapo watu wasiuawe. Yaani Mungu ametuma wajumbe wake kuwalinda nyinyi. Tunasema gesi Mungu anawalinda watu, lakini watu hawajui kama wanalindwa na Mungu. Wao wanadhani ilizi ndio zinawalinda. Ndio maana mimi huwezi kuniambia habari yote ya mchawi, habari yote ya mganga nikakuelewa. Naona tu umepotea. Kwa sababu ni waongo, hakuna wanachokifanya. Vyote vinafanywa na Mungu. Mungu ndo anakulinda. Wao kazi yao ni kukuwekea mapepo, kuongeza matatizo. Amen. Kwa hiyo unapoona hivyo, umeenda kwenye gari la mafuta limedondoka, umeenda kubeba mafuta, kupika mafuta na haijalipuka, jua ni Mungu yani Mungu bana anakuhitaji. Ndio maana amefanyaje? Ameenda kuweka ulinzi wake pale usije kafa. Amina. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo unapoona kama yani kwanza ni kafara. Yani huo moto ni kafara ya mali. Alafu pili unalengwa wewe. Kwa unaona soko limeungua, maana yake hiyo ni kafara ya mali. Mali zimeunguzwa ili zipatikane mali zingine. Humo humo katika hizo mali, kwa mfano soko limeungua, soko lina watu kabla 50. Katika watu 50 ambao wameunguliwa, kuna watu ambao sio kuishia kwenye kuungua tu yale maduka au magenge. Taka na yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe na yeye ameshaunguzwa, ameshatolewa kafara, ameshachomwa moto. Ameshachomwa moto bila ya kujua. Ndio unakuta wengine hawaendi tena mbele, maisha yao yanaishia hapo hapo, biashara inakufa, kila kitu kinakufa. Wameshauawa na wao walishaunguzwa, japo hawaoni kama wameungua. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siri juu ya moto, nakwambia. Kaa tafakari. Ukiona jambo lolote hilo, muombe Mungu, mtangulize Mungu, pambane katika roho. Sio kitu cha uongo wala sio kitu cha kawaida. Ukiona gari imedondoka kwa ajili ya iwe ni ya mafuta au sio ya mafuta, ajali yote umeona imetokea, usikimbilie kwa ajili ya kubeba vitu, kwa ajili ya kupora vitu. Kama unaenda, nenda ukafanye uokozi basi. Na kama utaona ajali hiyo kwamba jinsi ilivyo, kwamba pale hakuna mtu atakayekuwa mzima ambaye ametoka salama, tulia, wasubiri wahusika. Maana ile ajali inakulenga wewe, mtu wa pembeni, yule muhusika na wewe wa pembeni unayetazama ile ajali inakutafuta wewe, usogee kwenye ile eneo. Kwa hiyo Kuwa makini sana. Roho zinabebwa hivyo hivyo. Wamekufa kwenye moto, kwenye mlipuko, mnajikuta mpo kuzimu. Mlikimbilia kwenda kufanyaje? Kubeba mafuta, kubeba bidhaa, baada ya kwenda kusaidia wenzenu, kwenda kumsaidia watu abiria walioumia. Mlienda kwa ajili ya kupora mali. Tayari lazima uende tu kuzimu. Hakuna nafuu. Amen. Basi ndugu zangu, nimewapa siri ya moto. Niwaambia hakuna kitu kinatokea bahati mbaya. Tuna vitu vingi naviangaliaga, naangalia tu. Kwa sababu wengi ni wapagani, hawataki kuambiwa ukweli na hawataki kujua ukweli, hata ukiwaambia hawataki kukubali, hawataki kusikia, unabaki unawaacha tu, unawaangalia tu. Lakini hakuna kisichojulikana, hakuna kilichofichwa chini ya jua. Nakwambia Mungu anasema, tazama mambo ya kale yamekuwa mapya, na hubiri mambo kabla hajatokea na pasheni habari. Sawa. Kuna mambo ambayo Mungu anatuonyesha. Ukisema uongee, wanasema huyu jamaa amechanganyikiwa, ni kichaa. Kwa sababu ya watu ulionao hawezi kukuelewa wala hawezi kuamini, kwa unaamua kukaa kimya, kuacha. Kama unavyosema, kuna maono mengine Mungu anakupa useme, mengine anakupa unyamaze, mengine anakupa ili ujue kazi za Mungu zilivyo na ujue mitego ya shetani. Hivyo kufunua mambo ya sirini. Ukijua haya mambo utajua kwamba dunia haitembei bure, hakuna kitu cha bure. Kila kitu kinaenda kwenye mstari wake. Kwa hiyo utaishi kwa neno la Mungu na utaishi kwa kujilinda sana na Mungu, si kwa kubahatisha. Unaamka tu asubuhi unajiendea zako, unaamka tu asubuhi unafanya ya kwako, unarudi nyumbani kwako, imeisha. Unadhani unafanya kwa uwezo wako au unajiendesha wewe mwenyewe. Mungu akiamua usiamke leo, huwezi kuamka na ukafa. Tangalia kuna tendo gani ambalo umemtendea Mungu jema mpaka sasa? Hata ukamwambia Mungu usinichukue, Anakwambia uwe mtu wa kukesha. Una jina lililo hai lakini umekufa. Uwe mtu wa kukesha, ukaimarishe mambo yako yaliyosalia, maana sikuona hata tendo jema uliotenda mbele za Mungu wangu. Mungu bado anakutaka uendelee kuomba ili uokoe nafsi yako. Tuishi hapo kwa habari ya moto, ujue siri iliyopo kwenye moto. Amina. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.